Bismillahi rahmani rahim. Kuna watu hufanya urafiki na watu wengine, baadaye mambo yakaharibika, wakakosana, ikawa washambuliana na kutoleana aibu na kutukanana na kutangaziana ubaya kila mahali. Hiyo ni makosa. Wakati umefuatana na mtu, umesuhubiana naye, mnaishi vizuri, lakini Mtume amesema urafiki na uswahibu una kipimo. Akasema, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yauman ma, mpende rafiki yako, kipenzi chako kiasi fulani, huenda siku moja akawa adui yako. Na mtukie ule unayemtukia kiasi fulani, huenda siku moja akabadilika akawa kipenzi chako kiasi fulani. Kwa hivyo mwanadamu ni kama hizi matatu au bajaji, huwa zikienda hazisemi, mara huwa zimekwenda kando, zimetoka kwenye barabara kwa ajili zimepata abiria ghafla tu, hata indicator hazionyeshi, popo utakuwa mshazunguka kwa sababu kuna abiria. Na yoyote yule unayekuwa naye, yoyote, awe mke, awe mwana, awe rafiki, awe swahibu, iwe mmetoka mbali, mmetoka karibu, kuna siku iko hatari ya yeye kugeuka na kuwa adui yako. Kwa hivyo wakati unasuhubiana naye, mapenzi kwa kiasi, uweke nafasi kwamba huyu taimu yoyote aweza kubadilika. Si masala ya kumdhania, masala ya kufikiria kwamba moyo wa mwanadamu hubadilika. Kadhalika pia kama hamuelewani, unaweka nafasi kwamba taimu yoyote tutaweza kuelewana na tusikizane. Usifunge mlango, usifanye uzuri kupita kiasi mpaka ukawakisha umejuta, kwa nini nilifika katika uzuri huu mpaka nikafanya hivi, nikamwandikia khati, nikampa mali yangu, nikamwambia saini yako yaweza kutoa pesa benki, nikamwambia siri zangu zote, sasa wataka kuzifuta na amekugeukia. Hivi hivi yanatokea kwa mke na mume. Mke ule ule ambaye mmekaa vizuri mkisema tutakufa pamoja, na mke naye akisema wewe ni mume wangu ninayekupenda, mimi niko tayari kutoa roho yangu, mali yangu, kila kitu changu. Musafiane, mara igeuke, kwa sababu alqulubu tatakallab, zile nyoyo hugeuka, huzunguka. Kwa hivyo kuwa na kipimo kulingana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha usiwe khain, umemtukia rafiki yako, umemtukia mke wako, mke umemtukia mumeo, la, sikutaki tu. Hakuna haki ya kuyataja yale mambo ya aibu, ya kumrarulia dokumenti zake asiendeleze maisha, ya kumtangaza kwamba huyu alikuwa mbaya, alikuwa si mtu, alikuwa hana maana, ya kumfitini pengine pia hata kwenye serikali kwa siri ambazo ulikuwa wazijua zake, Hiyo ni makosa. Wewe kaa kando, wewe ukisha kumuona huu si mtu, hana maana, angalia mtu mwenye maana, uendeleze maisha yako. Lakini kutaka kutafutia na mengine ya kweli na ya urongo na kumbandika mambo ili aonekane anaila, hiyo si Uislamu. Uislamu haujaruhusu hivyo. Kwa hivyo wewe una haki ya kusuhubiana na unayemtaka na una haki ya kusikizana na unayemtaka, lakini huna haki ya kumkashifu mwenzako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.